So tunajaribu. Si ni kitabu tu tumenunua. Sawa, sawa, sawa. Tumeacha, tumeacha. Tumeacha, tumeacha. Tumeacha basi. Sawa, tumeacha. Tumeacha. Tafadhali tumeacha.
Sawa. Ngoja usiharibu kitu ya mtu. Hakuna kuharibu, wewe unahubiri kitu hujui. Hiyo ni uongo umehubiri.
Sawa. Hiyo tumeacha, tumeacha. Sawa, sawa, tumeacha. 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 Tumeacha, tumeacha tafadhali. Tumeacha. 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 Chukua simu, chukua simu. Tumeacha.
Hata gava kuna kitu anatuambia.
Na mada ilikuwa ni imani za kujitungia. Imani za kujitungia. Sikia sana. Imani za kujitungia ambazo wanadamu wamejitungia katika siku za leo. Hiyo ndiyo mada ambayo ilikuwa katika viwanja. Lakini baada ya kusimamisha ukweli huo na kuonyesha vile ambavyo watu wamejitungia ibada zao, na vile vile tukawa tumeingilia Uislamu, tukasoma Qur'ani 6:41 ambayo inasema Waislamu wa siku hizi wanaomba mizimu, makaburi na majini. Hicho ni kitabu cha Qur'ani kinasema hivyo. Wakati tumesoma haya hiyo, Waislamu na watu wa Jumapili wameungana, na baada ya kuungana wakakuja. Na wakati ambapo wamekuja, kitu gani wametufanyia mtumishi? Karibu sana. Karibu sana.
Leo mimi nilikuwa msomaji na hakika jambo hili sio geni, maanake jana tulipokea vitisho, tukaambiwa kwamba kama sisi ni wanaume leo na tukanyange mahali hapo. Hatukujua tulilokuwa tumepangiwa, lakini Boniface alipokuwa akihubiri akawaambia, hakika kwa sababu hii ni injili ya Yesu Kristo, lazima tupate kuihubiri. Na mitume waliuawa, manabii waliteswa, wengine wakakatakatwa kwa misumeno. Kwa hivyo tulikuwa tayari na tukawaambia kwamba leo tungeenda. Kwa hivyo kitu ambacho tumefanyiwa ni kwamba mtumishi ameshikwa mashati karibu wampige, wakakuwa wenye kutaka kuharibu kila mitambo, kila kitu. Hata ni Mungu ametusaidia, wakawa kwamba miongoni mwa watu ambao tumehubiria kuna watu ambao wanaamini ama wanaona kweli ambacho tunafanyiwa sio haki, ndio ametusaidia. Na watumishi wengine ambao wako hapa, kuja watumishi msalimiane, mtumishi Benson na mtumishi Eric, ndugu zangu, kujeni nyote. Hawa ndio wamesimama na sisi, wakakuwa wenye kutusaidia, wakakuwa wenye kutusaidia.
Karibu hapa mbele mtumishi. Karibu hapa mbele.
Wametuambia kama yule mzee ametuambia atatudunga visu na atatuangamiza. Ametuambia tukirudi tena hapo tunachinjwa. Kwa hivyo watumishi wamekuwa wa msaada sana. Huyu ndiye ambaye anaongoza kanisa la huku Meru Town, wakisaidiana na huyu mtumishi, wamekuwa wa msaada mkubwa sana kwetu. Kwa hivyo leo ni Mungu ametuokoa akatuma malaika wake, maanake kweli wangepata nafasi leo hatungekuwa hai. Labda watumishi kama wanaweza wakasema kitu kwa ufupi yale ambayo pia wao wameona.
Asante. Unajua jambo ambalo limetukia pale ni jambo ambalo hatukuwa tumelitaraji, lakini katika injili ya namna hii ni mambo ambayo tunafaa kuwa tunatarajia, kwa sababu injili ambayo sisi tunayoihubiri ni injili ambayo mitume na manabii walikuwa wanaihubiri. Ni injili ambayo ilifanya akina Paulo wakawekwa ndani. Ni injili ambayo ilifanya Yesu Kristu mwana wa Mungu mwenyewe akakataliwa kwake Nazareti. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatie nguvu kwamba Sio mwisho huu. Hata japo wametukataa mji huu, tutakwenda mji mwingine.
Amina, amina.
Amina.
Vile Yesu Kristo alipokataliwa Nazareti, hakuachia huduma yake pale. Aliweza kuenda ng'ambo nyingine na akaweza kuhubiri. Lakini kitu ambacho nimewaachia pale wale ndugu zetu ni kwamba sisi watu wa hukumu, lakini maneno ambayo sisi tumewaachia pale ndiyo yatakayo wahukumu ifikapo siku ya mwisho, kama vile maandiko yanavyosema katika kitabu cha Yohana 12 mstari wake ni 48. Maneno ambayo sisi wameyakataa, maneno ya kweli, hayo ndiyo yatakayo wahukumu au ndugu zetu Waislamu.
Amina. Amina.
Na ukweli ni kwamba wakati ambapo tumekuwa hapo katika viwanja hivyo, wakati Waislamu wamekuwa wenye kutushambulia, wakawa wanarusharusha vitu zetu, stand ya mtumishi Collins vile vile saa imevunjika, na mixer wakawa wanaipiga teke, mic, microphone receiver, alafu mimi wakanishika mashati. Na baada ya hivyo ikawa tumewatuliza. Tungesema ya kwamba ni sisi tumewatuliza, bali ni Mungu kupitia malaika wake wakawatuliza. Maana walionekana ya kwamba ni watu ambao ni Waislamu tu wamevalia kanzu vile ambavyo wametoka msikitini, lakini vile ambavyo wamefika katika viwanja wameungana na watu wa Sunday. Wameungana na watu wa Sunday. Na hapo hapo ambapo walikuwa wameungana na watu wa Sunday, bado kuna watu wa nomino walikuwa hapa. Wanasema hawa watu wa nomino wanasema sisi ni Wasabato. Nikasikia mmoja akisema mimi ni Msabato. Lakini vile hawa wanahubiri, sisi Wasabato huwa hatuhubiri hivyo. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni wa nomino Msabato, lakini anasema hata hatujui, anasema hatujui kabisa, na anasema ya kwamba sisi ni watu ambao hawaeleweki, kazi yetu ni kuingilia makanisa. Na hapo katika viwanja kukawa kuna watu ambao wanatuambia tuache kushambulia makanisa mengine na tuache kushambulia watu wa Sunday, tuache kushambulia Wakatoliki, tuache kushambulia watu wa nomino SDA na pia Waislamu tuachane na wao. Waislamu ndio walikuwa na kadhabu zaidi. Lakini kile ambacho tumewaambia ni ya kwamba hatuwezi kuacha. Maana mitume wanasema katika Matendo ya Mitume 5 mstari wa 29, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Alafu Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3 inasema maonyo yetu si ya ukosefu, na tunanena vile ambavyo Mungu anaamrisha, sio vile ambavyo tutaweza kufurahisha watu. Kwa hivyo ukweli ni kwamba ukweli huu ambao vile vile tunapigiwa, ukweli huu ambao unatufanya pia tuweze kupata mapigo, ukweli huu hatuwezi kuachana nao. Maana mitume wa zamani kama Stefano aliweza kupigwa kwa mawe kwa sababu ya ukweli. Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu alisulubishwa msalabani kwa sababu ya ukweli. Na tunaona kuna wengine kama Yohana wa Patmo aliwekwa katika birika ama aliwekwa kwa tanka ambayo chini ilikuwa imewashwa moto na ndani kuna mafuta ile ya madazi, alafu ikachomelewa moto. Na tunaona ya kwamba malaika wa Mungu aliweza kuwalinda. Kwa hivyo ukweli ni kwamba ukweli huu ambao tunapigiwa leo hatuwezi kuacha. Kwa hivyo tuko tayari kwa ajili ya kutangaza ujumbe huu mpaka mwisho. Kwa hivyo labda niweze kumkaribisha Mwalimu Collins aweze kusema jambo, maana tumepata kibano. Karibu sana mwalimu.
Wana wa Mungu, baada ya haya yote kukwisha sikiwa, kuna mambo mawili ambayo nimejifunza ama nikapata kujifunza ama nadhani kwamba tunaweza tukajifunza hapo. Jambo la kwanza, kama saa hizi tunaona ghadhabu tu kwa kusoma andiko moja vitabu vya Waislamu, kusoma Kurani 6 aya yake ya 41 imefanya kwamba tufunge mkutano na tumeambiwa tusirudi hapo, wameungana. Wapenzi, nimepata kuelewa kwamba hakika Sunday law ikipitishwa ikuwe sasa sheria imekubali, hakika tutachinjwa. Na wataanza na viongozi. Kwa hivyo ni kitu kimoja ambacho nimekiona dhahiri. Jambo la pili ambalo nimeona ambalo ni la muhimu sana ni kwamba wapenzi, wakati ambapo maandamu tuna wakati, maandamu Sunday law haijapita, maandamu sheria ambazo ni za kutufinyilia na kutukataza kuhubiri hazijapita, wacha kila mtu akapate kuhusika. Nashukuru Mungu kwa watumishi wote ambao wako hapa, wamehusika vikubwa. Ningetamani sana kama mngekuwa hata mnawajua, maanake budget zimekuwa ndogo, lakini wamekuwa waking'ang'ana katika kutubeba hapa, kutupeleka pale, kututolea vyombo. Ni watu wamejitoa Rasilimali zao, wengine wamefunga kazi zao wakuja watusaidie wote. Kwa hivyo wapenzi, kwa wale ambao wako huko mahali ambapo wapo wanapotusikiza, ni ombi langu kwamba kila mtu ajitoe kwa kila kitu. Ujitoe muda wako, labda una pesa lakini jitoe kwa muda wako. Labda huna muda lakini Mungu amekusaidia na hekima, tupe ushauri. Labda ni mkubwa katika serikali, wakati matatizo kama haya yanafanyika, hii crusade ilikuwa ya wiki 2. Japokuwa tumefukuzwa hapo, tutaketi tujadiliane, tuone wapi kwingine tunaenda. Hao wanaitwa makomando, ndugu zetu ambao hawana boma, wametuahidi, walikuwa wametuahidi kwamba bado watakuja kesho. Kwa hivyo hata kama kumetokea vita, bado tunaamini hiyo ni Injili. Manake sisi hatujamtukana mtu, tumesoma kitabu vyao. Mungu apate kuwabariki wana wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo ninapomalizia nitaweza kumkaribisha mzee ambaye amekuwa ni msaada sana kwetu, anaitwa Benson. Benson, karibu sana
Huyu hata watu wa Nomino walikuja kumtafuta huku.
kabisa.
Mzee, salimia watumishi.
Hamjambo.
Hatujambo.
Jambo.
Naam. Niseme ya kwamba ni kipindi kigumu ambacho tunakipitia na pia watumishi wake wanakipitia. Tunasema ya kwamba ni kilio kikuu kinaendelea kupanuka na sauti yake inaendelea kuvunja kingo zake na inaendelea kuvuka, na njia ni hiyo hiyo, hakuna njia nyingine. Kwa hivyo watu wasishtuke. Kristo alisema kama uko na uwezo wa kunywea kikombe kile ambacho amekinywea yeye, kikombe ni hiki, ni haya matatizo, ni haya magumu, changamoto hizi ndizo kikombe ambacho Kristo alikuwa anataka kila mtu awe tayari kukinywea, na ubatizo ule ambao alibatizwa tuweze kubatizwa hata unabatizwa kwa moto, kwamba ni matatizo haya na ni changamoto hizi ambazo zinaashiria tu mwanzo tu wa kazi ya kumalizia shughuli ya kuwakomboa watu hapa duniani. Kwa hivyo tusife moyo. Ni kwamba ukweli ni kwamba mtu asishangae, ufikirie ni kana kwamba eti tumeingiwa na uoga. Kitendo kile ambacho kimefanyika pale sokoni kinatutia nguvu hata zaidi. Ina ishara ya kwamba yale maneno ambayo yamezungumzwa pale ni maneno ya kweli, na isingekuwa ni ya kweli hawangefanya kitendo kile ambacho wamefanya, kwa sababu wale ambao huwa wanahubiri mahubiri ya toa ubarikiwe huwa wanapeleka vyombo vyao na wanahubiri kwa amani na hakuna mtu amewahi wavuruga. Kwa hivyo kama hii inavurugwa inamaanisha ndio ya kweli. Kwa hivyo unapaswa kuchukua hatua, utafute kweli, kwa sababu kweli ndio inatakasa na kweli
Amina.
Amina.
iko na changamoto zake.
Amina.
Ubarikiwe.
Tunapokatiza, asante, barikiwa sana mzee. Huyu amekuwa wa msaada mkubwa sana. Wote hapa, kila mtu amehusika. Labda kwa wale ambao wako Meru ama wale ambao wako maeneo haya na wanatufuatilia, tunawaalika katika kanisa. Tuko hai, tuko sawa, tuko na afya na bado tutaendelea. Kwa hivyo tutakuwa mahali ambapo kunaitwa YWCA iko Meru. YWCA, hapa ndipo tuko na hall kubwa ambalo tutakutanika siku ya kesho Sabato, na tutazidi kukutana kila Sabato. Kwa hivyo kwa wale ambao labda hawako wamefika kwa mkutano, maanake kuna wanafika usiku, wengine wanajua channel zetu, wakipata ujumbe bado tutakuwa kupeperusha ujumbe. Kwa hivyo tunawaalika sana na tunawakaribisha.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Hayo mambo ambayo mmeweza kuyatazama pale vile watumishi wamefanyiwa ni mambo ambayo watu wa Mungu yanafaa kutufundisha ya kwamba tunaishi kipindi ambacho shetani ana ghadhabu na shetani atatumia wanadamu wasiopenda kweli ili kuwatesa na kuwaudhi wale ambao wanasimamia kweli. Kuna mtu ambaye baada ya kutazama video kama hiyo ambaye anajidai anaamini ukweli atasema wale labda ni kukosa hekima walikosa, ndio maana wanaudhiwa, wale hawajielewi, wale walikosa hekima ya kuhubiri. Lakini wanajisahau wanaposoma maandiko matakatifu, Biblia, wanadai kuamini Biblia, lakini wanaonekana wa kutoiamini Biblia. Ni nabii mgani alihubiri akapendwa wa kweli? Ni nabii mgani wa kweli alihubiri akapendwa? Ni mtume mgani wa kweli alihubiri akapendwa? Bila shaka utapata katika Biblia hamna. Utapata ya kwamba manabii walihubiri waliishia kuuawa, mitume walihubiri waliishia kuuawa, Yesu mwenyewe akahubiri kaishia kuuawa. Ukiangalia mtu anaitwa Yohana Mbatizaji alionya watu kwa maonyo mengi kulingana na kitabu cha Luka 3:18. Aliwaonya watu kwa maonyo mengi. Na Biblia inasema ya kwamba Yohana Mbatizaji alipomuonya mfalme kwa sababu ya kuoa mke wa ndugu yake, alipomuonya mfalme ambaye anaitwa Herode aliyeoa Herodia ambaye alikuwa ni mke wa ndugu yake Filipo, bila shaka alishikwa na akawekwa gerezani na hatimaye aliishia kukatwa kichwa. Si kwamba Yohana Mbatizaji alikosa hekima katika kuhubiri kwake, si kwamba Yesu ili watu waungane waseme afadhali Barnaba afunguliwe, Yesu auawe. Si kwamba Yesu alikosa hekima ya kuhubiri. In fact, Yesu ndiye alikuwa mwalimu mkuu. Hakuna mwingine ameyefundisha kama Yesu. He is a master teacher, Rabbi. Yesu alihubiri lakini aliishia kuuawa. Naomba niseme ya kwamba maandiko anasema kwenye kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 3:12 ama ni wa pili 3:12 ya kwamba wote watakaoishi maisha ya utawa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima wawe tayari kuudhiwa kwa sababu ya ukweli na kwa sababu ya kuishi maisha ya utaua. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana 15 na mstari wake ni wa 19, inasema kama mungekuwa ni wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu utawaudhi, wachukia. Kwa hivyo ulimwengu unawachukia wale ambao si wa ulimwengu, wale ambao kwa upande wa Kristo hawezi kupendwa na ulimwengu. Na ulimwengu ni wanadamu ambao wamependa mambo ya dunia. Kwa hivyo ulimwengu huwezi kuwapenda wasio wake. Kwa hivyo wale ambao sio wa ulimwengu wataudhiwa, hawatapendwa na watu wa ulimwengu. Maana watu wa Mungu hawana chuki, wako na upendo. Lakini watu wa ulimwengu wana chuki, watawachukia wale ambao sio wa ulimwengu huu. Ukisoma mstari wa 20 nasema, samani hapo hapo malikuwa nasoma mstari wake wa 20. Wacha nisome 21. Mstari wa 20 nasema likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Yesu anasema Yohana 15:20, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Kwa hivyo kama walimuudhi Yesu, wanafunzi wa Yesu pia wataudhiwa. Ikiwa likataa neno la Yesu, pia watalikataa neno la wanafunzi wa Yesu. Kwa hivyo tusifikiria kwamba Yesu neno lake lilikataliwa, wanafunzi wa Yesu wanapopeleka neno likubalike na ulimwengu. Si watu wote watalikubali, na wale ambao watalikataa watawaudhi wale ambao wanalihubiri hilo neno. Na hii naomba nisome ni kwa ajili ya Waadventista wa Sabato, nukuu. Mambo hayo yananisaidia kuelewa ya kwamba tunaishi kipindi ambacho hivi karibuni wanadamu wataungana, ulimwengu utaungana waudhi watu wa Mungu. Hiyo tu mimi kutazama hiyo inanisaidia kuelewa ya kwamba tunaishi kipindi ambacho muda wa watu wa Mungu kuteswa hauko mbali, hauko mbali. Naomba nisome kwenye kitabu ambacho kinaitwa Testimonies for the Church. Testimonies for the Church. Hii ni kwa ajili ya Waadventista Sabato. Shuhuda kwa Kanisa, volume ya 5, ukurasa wa 136, ubeti wa kwanza. Testimonies for the Church, volume 5, page 136, paragraph 1 and paragraph 2, 5T. Inasema, naomba ni tafsiri Kiswahili kisha nisome Kiswahili. Inasema, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Bila shaka wale ambao upendo wao unapoa hawezi kuwa ni wale watu wa dunia. Hapana, ni Ni wale ambao walikuwa ni watu wa Mungu, upendo wao ukaanza kupoa. Kwa hivyo, kwa sababu ya kuongezeka maasi duniani, upendo wa wengi utapoa. Wengi ni wale ambao wanasema Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako kutoa pepo, kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Yesu anasema ndipo nitakapoambia dhahiri sikuwajua kamwe. Kwa hivyo wengi watakuja siku ile wakiniambia. Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo 7 kuanzia 21, 22, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Kwa hivyo wengi, upendo wa wengi utapoa. Mazingira yenyewe yamechafuliwa na dhambi. Kwa hivyo mazingira ambayo tunaishi yamechafuliwa na dhambi. Hivi karibuni watu wa Mungu watajaribiwa kwa majaribu makali, na idadi kubwa ya wale wanaoonekana kuwa wa kweli na wa kweli itathibitika. Wale ambao wanajidai kwamba ni wa kweli na wamesimamia ukweli, itathibitika kwamba wako katika ukweli ama wako kwa ukweli. Kuwa msingi wa chuma badala ya kuimarishwa na kuthibitishwa na upinzani, vitisho na dhuluma, waoga watachukua upande wa upinzani. Kwa hivyo badala ya kuimarishwa na kuthibitishwa na upinzani, vitisho, dhuluma, waoga watachukua upande wa upinzani. Na kumbe haya mambo, kumbe vitisho, upinzani na dhuluma zinafaa kutusaidia kupata nguvu zaidi. Kwa hivyo badala ya tuthibitishwe na hizo, kuna watu ambao badala ya kuthibitishwa na upinzani wana vitisho na dhuluma ili waokoe wajasiri, wataamua kuwa waoga na watajiunga upande wa upinzani. Naendelea kusema hadi ni wale wanaoniheshimu mimi nitawaheshimu, Yesu anasema. Kwa hivyo wale ambao wanamheshimu Yesu, Yesu anasema nitawaheshimu. Nasema, je, hatutashikamanishwa sana na sheria ya Mungu kwa sababu ulimwengu kwa jumla umejaribu kuifanya kuwa batili? Kwa hivyo ulimwengu kwa jumla wanaenda kukataa kweli ya Mungu, wanaenda kukataa sheria ya Mungu, wakati watu wa Mungu wanafaa kuletwa pamoja na kuunganishwa pamoja na kubaliana na sheria za Mungu. Naendelea kusema ubeti wa pili, naomba nianzie katikati, 136 paragraph 2. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati walio wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mabingwa ni wachache, ili litakuwa jaribu letu. Kwa hivyo itakuwa ni jaribu la watu wa Mungu wakati mashujaa wa vita ni wachache, kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati walio wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mabingwa ni wachache, ili litakuwa jaribu letu. Kwa hivyo wakati wengi wanaondokea vita hivi vya imani, hiyo ndio jaribu letu. Jaribu letu ni wakati ambapo wengi wanaondokea ukweli na upinzani, wakati ambapo wengi wanaacha ukweli. Hiyo ndio jaribu letu, na watu wengi hawana habari. Tunaambiwa kwamba kwa wakati huu lazima tukusanye uchangamfu kutoka kwa baridi ya wengine, ujasiri kutoka kwa woga wao, na uaminifu kutoka kwa uwiani wao. Taifa litakuwa upande wa kiongozi mkuu wa waasi. Kwa hivyo wakati dunia inaungana na kiongozi mkuu wa waasi, wapendwa, ndio wakati ambapo tunafaa kukusanya, we are supposed to gather warmth from coldness of others, courage from their cowardice, and loyalty from their treason. Wapendwa, dunia inaenda kukataa ukweli. Na hivyo watu wa Mungu, wakati wale ambao wanaenda kubaki wakipigana vita ni wachache, wakati wengi wanaondokea na kujiunga na upande wa upinzani, Ndio kipindi ambacho watu wa Mungu wanafaa kugather warmth kutoka kwao, wanafaa kupata joto kutoka kwao, wanafaa kuwa na ujasiri wakati wale wanakuwa waoga. So, Mungu atusaidie sana kipindi ambacho tunaishi. Nilikuwa nashangaa ya kwamba ukisoma katika kitabu kinaitwa Great Controversy ukurasa wa 608 ubeti wa pili inakwambia kwamba wale ambao wamejidai kuamini ujumbe malaika watatu hatimaye wanaenda kuondokea ukweli na kujiunga na askari wa upinzani, na ndio watakuwa maadui wakubwa wa ndugu zao wa zamani. Enda usome hiyo nukuu, lakini naomba nisome nukuu moja ya mwisho alafu nimalizie pale kwa hoja hii. Naomba nitoe kitabu kinaitwa Spalding and Magan Collection, SPM page 1.5. SPM page 1 paragraph 5. Spalding and Magan Collection ukurasa wa kwanza paragraph ya 5. Samahani, wacha nione. Spalding and Magan Collection SPM kurasa wa kwanza ubeti wa 5. I saw the nominal church and nominal Adventist like Judas would betray us to the Catholics to obtain their influence to come against the truth. Ya kwamba nilionyeshwa kwamba kanisa kwa jina na Waadventista kwa jina kama Judas watatusaliti kwa Katoliki ili kupata mvuto kutoka kwao kinyume cha kweli. Na maana watu kwamba watapinga kweli. The saints then will be an obscure people, little known to the Catholics, but the churches and the nominal Adventists who know of our faith and customs, for they hated us on the account of Sabbath, for they could not refute it, will betray the saints and report them to the Catholics as those who disregard the institutions of the people. That is, that they keep the Sabbath and disregard Sunday. Ina maana ya kwamba hata Waadventista kwa jina wanaenda kuondokea Sabato hatimaye, na ndio watakuwa maadui wakali, ndio watakuwa wa kwanza kutushtaki kwa Wakatoliki, maana wanajua imani yetu. So watu wa Mungu tunafaa kujihadhari kipindi ambacho tunaishi. Hatua ambazo unaona unapiga za kujawa na chuki ndani ya moyo wako, kuona ni vema wale ambao hawaamini sawa na wewe, na unaona kana kwamba wanakukemea, unasikia kwamba unahitaji kuwafuruga, unataka kutumia mwili kuwapiga, unataka kwenda kwa polisi, ujue hiyo ni kuonyesha ya kwamba wewe uko na roho ya kupersecute watu wa Mungu, na muda si mrefu utakuwa miongoni mwa wale ambao watahusika kutesa watu wa Mungu na kuwashtaki kwa uongo na kuwasaliti kama vile Judas alisaliti Yesu. Watu wa Mungu endelee kujipa nguvu. Yesu anasema jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana. Kwa hivyo tujipe moyo watu wa Mungu, tusikate tamaa, tusimamie haki na ukweli, tufundishe ukweli hata kama itagharimu maisha yetu, lakini tuombe kwamba Mungu atusaidie kipindi ambacho tunaishi ili kwamba ukweli uweze kueleweka kwa watu wengi. Asanteni, Mungu awabariki, neema ya Mungu iwatoshe. Jina la Mungu lipewe sifa. Asante. Naomba Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi ambayo umetukirimia ili tuweze kuangalia neno lako baada ya kuona yale ambayo watumishi wanafanyiwa kwa sababu ya kuhubiri ukweli. Bwana, endelea kutupatia nguvu, kutupa ujasiri na tusaidie kuwa imara katika kweli. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Amina.